Idara ya utabiri wa hali ya hewa imeonya kuwa baridi kali inayoshuhudiwa katika mji wa Nairobi na viunga vyake itaendelea kuwepo hadi mwezi Agosti. Mbali na Nairobi, maeneo ya bonde la Ufa pia yatashuhudia viwango vya chini zaidi vya joto. Wataalamu wa afya wanahofia kuwa msimu wa baridi huenda ukachangia ongezeko la maambukizi ya maradhi yanayoletwa na baridi, huku virusi vya korona vikiwa tishio kubwa. Saada Hassan na maelezo zaidi.
Kila siku alfajiri, wakazi wa jiji la Nairobi na viunga vyake wamekuwa wakiamkia baridi kali. Ni jambo la kawaida kuwa na hali hii ya hewa hususan katika mwezi Julai, lakini mara hii imekuwa tofauti. Kumekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa na baridi inayoshuhudiwa sasa ilionekana kufikia kilele hapo jana. Tangu alfajiri hadi jioni ilikuwa ni baridi.
Jana jioni ilikuwa na baridi kubwa sana, mpaka leo asubuhi bado ilikuwa na baridi.
Lakini mtu kama mimi wa jua kali, baridi kwangu sio shida, sababu nachapa kazi ngumu.
Kwa kazi kama hii ya pikipiki ni hali yenye inatuumiza kidogo mwanzo. Si kazi yenye utashinda ukifanya, tuseme kama ni asubuhi mapema utaamuka ndio, lakini inakusukuma utumie mavazi mazito. Maana kwanza kuamka kwako usipoenda ukiwa sawa, unaporudi kifamilia, wewe mwenyewe familia inakutegemea. Familia wakati baridi imekuingia, ukilala siku mbili ama tatu, hiyo familia inakuwa na shida hata ya kukula.
Taarifa kutoka idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema kuwa kaunti zilizoko mashariki mwa bonde la Ufa, kaskazini mashariki mwa Kenya na kusini kaskazini zitashuhudia baridi kali. Viwango vya joto vitashuka hadi nyuzi 18.
During the cold season, when we get illnesses such as symptoms of flu or the common cold. Yeah, and children tend to come with respiratory or breathing difficulties.
We expect an upsurge in asthmatic attacks, exacerbation of chronic obstructive airway diseases, and also exacerbation of people who have arthritis, especially the rheumatoid type of arthritis. This is the time that we usually get an upsurge.
Wataalamu wa masuala ya afya wanasema kuwa hali ya baridi mara nyingi husababisha maambukizi ya maradhi yanayoathiri mfumo wa kupumua, haswa miongoni mwa watoto. Daktari Gudigora anasema kuwa wagonjwa ambao wanaugua magonjwa kama vile pumu au asma wakati huu wa baridi huathirika sana.
When patients come in with asthma and pneumonia, it makes their airway permeable to this virus even easier. So when these patients come with these diseases, they are kept in the same general ward with other patients who are probably COVID suspects or COVID patients because of lack of proper isolation centers. So the patients may have come in with asthma or pneumonia, but then eventually end up contracting COVID.
Anaongeza kuwa
Prevention is better than cure, because even with cure, we are just trying to give this and that medicine and hoping that people will get better. So I'd say that people must take precautions. Secondly, try and take these immune boosters in food, like lemons, vitamin C from lemons, oranges, turmeric, ginger, and things like that that improve the lung health.
idara ya hali ya hewa inawashauri Wakenya sasa kuchukua tahadhari wakati huu wa msimu wa baridi, kwani hali haitabadilika hivi karibuni. Saada Hassan.